Na mtazamaji wa Umoja TV, leo imezinduliwa kampeni ya Utatu na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa uzuiaji wa rushwa kutokea taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Lengo ni kufahamu mambo mengi kuhusiana na kampeni hii. Pengine hii kampeni ina maana gani? Tukianza kwanza kufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Sabina Seja, mkurugenzi wa uzuiaji rushwa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kampeni hii ni mahususi katika kupambana na rushwa, kuzuia vitendo vya rushwa. Na tumeanza na jeshi la polisi, tumeanza na vitendo vya rushwa barabarani. Lakini haimaanishi kwamba ni jeshi la polisi peke yake linalolalamikiwa, linaloanzisha, linalotakiwa kuwepo katika kampeni hii. Hii ni kampeni ambayo tumeanza kwa vitendo vya rushwa barabarani. Na dhana kubwa ni kwamba vitendo vya rushwa vinachangia uwepo wa ajali za barabarani. Kwa lengo kubwa ni kuzuia ajali za barabarani kwa kuzuia vitendo vya rushwa, kwa sababu mojawapo ni vitendo vya rushwa. Tunaita kampeni hii tunaita Utatu. Utatu ina maana kwamba ni wadau wa aina tatu tunaowazungumzia. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa upande mmoja, jeshi la polisi upande wa pili, na sehemu ya tatu kubwa kabisa ni wadau. Na hao wadau ni wengi. Tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini kwamba polisi peke yake haiwezi kupambana na rushwa peke yake. TAKUKURU peke yake haiwezi kufuta kabisa rushwa, isipokuwa kwa kufanya kazi pamoja, jeshi la polisi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na vile vile wadau wote kwa pamoja tunaweza tukafanikiwa kupambana na rushwa nchini. Na sasa hivi tunalenga rushwa barabarani. Ndio.
Kwa nini rushwa barabarani imepewa sana kipaumbele, kwamba ndio eneo ambalo linaongoza au lina idadi kubwa sana ya vitendo vya rushwa?
Malalamiko ya vitendo vya rushwa tunayoyapokea au tunasikia kwenye vyombo vya habari hatuyachukulii kwa uzito mwepesi mwepesi. Kila lalamiko lina uzito wa aina yake. Na hatuwezi kusema kwamba jeshi la polisi ndio linalolalamikiwa zaidi au tulinyoshee vidole zaidi. Ni sekta nyingi zinazolalamikiwa. Lakini nadhani wote tunafahamu katika vyombo vya habari, katika sehemu mbalimbali unasikia habari ya jeshi la polisi. Kwenye takwimu sio kwamba ndio namba moja, hapana, sio namba moja, lakini eneo ambalo ni kero, na tunaona kwamba kwa kero hiyo kuna kunyosheana vidole. Polisi wananyoshewa vidole, TAKUKURU inanyoshewa vidole, labda TAKUKURU hamjafanya jambo la maana. Kwa hiyo kwa pamoja tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo tumeanza na sekta hii, tumeanza na uzuiaji rushwa katika vitendo vya kuondoa vitendo vya rushwa barabarani, lakini ni mwanzo. Inawezekana vile vile tukaendelea na mtindo na kampeni za namna hii kwenye sekta zingine. Ndio maana tunaita utatu. Utatu, sisi, wadau na wadau. Ndio.
Itadumu kwa muda gani?
Kampeni hii ni endelevu. Ni endelevu, na ndio maana ukiangalia pamoja na uzinduzi wa kampeni tutakuwa tunaelimisha, lakini kuna vitu vingine ambavyo tumezindua TAKUKURU application app ambayo ni zama za tehama. Watu wengi, wananchi wa Tanzania pia wanamiliki simu za mkononi. Popote walipo waweze kutoa taarifa kupitia hiyo application. Kwa hiyo wanapakua tu hiyo application TAKUKURU app na mara moja wanatoa taarifa kwa njia ya sauti, kwa kurekodi sauti, kwa kurekodi video au picha za mnato kwa matukio ya rushwa. Kwa maana hiyo ni kitu endelevu na teknolojia inakuwa, tutaendelea kuwepo, ni kampeni endelevu.
Kumekuwa na changamoto kidogo kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanatoa taarifa kwenu ninyi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hii kampeni ya Utatu inaweka karibu kiasi gani na wananchi?
Wananchi kwetu ni kiungo muhimu sana, kwa sababu tunaamini bila mwananchi au bila mwingine kutoa taarifa hatuwezi. Kwa hiyo nafasi yao ni ya juu sana, na tunasema kwamba kila taarifa itakayopokelewa kupitia hiyo application au kwa njia zingine zozote hatutaichukulia kwa uzito mwepesi mwepesi, tutaichukulia kwa uzito wa hali ya juu na itafanyiwa kazi. Kwa hiyo tuwaombe tu wananchi wawe radhi kutoa taarifa, wasifumbie macho vitendo vya rushwa.
Mara nyingi wananchi wamekuwa wakiogopa kuhusiana na usiri ama usalama wao pindi wanavyokuwa wanatoa vitendo hivi vya rushwa. Ninyi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na jeshi la polisi, na kwenye kampeni hii mmewashirikisha wao wananchi kama wadau, mna lipi la kuambia kuhusiana na hofu hiyo?
Wananchi wanalindwa na sheria, na kila taasisi ambayo inahusika, taasisi zinazo za kisheria zimeweka utaratibu wa kuwalinda watoa taarifa. Kuna sheria ya inaitwa Whistleblowers Act ambayo inamlinda mtoa taarifa, na sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tuna mekanizmu ndani ya taasisi za kumlinda mtoa taarifa. Kwa hiyo asihofu, na kama ana hofu kuna njia za kutoa taarifa, aje atuone, atuambie nina tatizo hili na hili, tutajua jinsi ya kumsaidia.
Sawa, tumalizie. Mbali na ninyi TAKUKURU, jeshi la polisi, kuna namna nyingine ambayo mwananchi anaweza akatoa taarifa kwa wadau wenu na ni wapi?
Mbali na hii application, kwanza kuna namba inaitwa namba ile ya 113 ambayo ni namba ya bure kabisa. Anaweza akatoa taarifa, anaweza akatoa pia taarifa jeshi la polisi, na anaweza akatoa taarifa mahali pengine anapoona ni salama kwake, ikiwemo hata kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni sehemu ambayo anaona ni salama, na si taarifa zitatufikia kwa njia ambayo ni sahihi.
Shukrani sana. Rai yako kwa wananchi wanaokutizama hivi sasa kupitia Umoja TV?
Wananchi, tutoe taarifa za vitendo vya rushwa kwa njia zote zinazowezekana ili tutokomeze vitendo vya rushwa nchini.
Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi wa uzuiaji wa rushwa kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa akituelezea namna ambavyo kampeni hii ya utatu inayoshirikisha TAKUKURU lakini pia inayoshirikisha jeshi la polisi pamoja na wadau mbalimbali ukiwepo wewe mwananchi ambaye unatizama hivi sasa kupitia Umoja TV. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Godwin.